Mimi ni Profesa Nathan Kahara tu ambaye aliyekuwa meya. Mimi nilikuwa meya wa Nairobi, na mimi wakati nilikuwa meya ndio nilikuwa the youngest mayor in the world. Walinichagua meya, na mbeleni walikuwa wamenichagua 1968 nikiwa councillor, wakati nilikuwa miaka 23. Tumekuwa nikiendelea kwa hiyo laini. Wakati huu wale mayors ambaye wale wa the retired, wale wa dunia wamenichagua their president. Sasa wakati huo ndio mimi president of former mayors international. Nimeingia Taita Taveta, mahali ya rafiki yangu Fadhili William na mahali ya rafiki yangu hao wengine wote wako hapa. Taita Taveta ni mahali inatakiwa iendelee mbali sana kwa utalii, kwa sababu iko watu wazuri sana, nchi yao ni nzuri sana, iko mailo karibu 100 tu kutoka hapa mpaka Mombasa, na ni karibu nusu kutoka Nairobi mpaka hapa, hata ikiwa iko karibu Mombasa. Watu wengi wangefurahia kuona hii milima, mahali nchi mzuri sana. Taita Taveta ndio utajiri kubwa sana ya watu wengi wanakuja, wanachukua, wanaenda nazo gemstones na vitu vingine. Kuna utajiri na vile vile nchi ambayo ungetaka kuona, oh, hii milima beautiful, ile mzuri sana. Na tumetembea, tumeshangaa kuona kuna watu walitoka Abyssinia, Ethiopia. Leo tumeenda kuwatembelea wale walikuwepo, wanasema almost 700 years ago wengine walikuwa hapa, ikawa na ile tunaita earthquake, wengine wengi wakafa, wachache wakabaki, na tumeonana na wale ambaye wamebaki. Kwa wakati huu mimi nimepewa uongozi ya ile chama inaitwa Association of Kenya Ethiopian Friends, ambaye inaunganisha wa Kenya na wa Ethiopia. Mimi ndio patron yao na chairman of advisory board, na tunajaribu sana kuleta Ethiopians na Kenyans pamoja, kama vile tulifundishwa na baba zetu Mzee Jomo Kenyatta, Emperor Haile Selassie na wale wengine. Na wakati huu tunafurahi kwa sababu hata president wetu His Excellency Uhuru Kenyatta, His Excellency Ruto alikuwepo just juzi, na His Excellency Uhuru Kenyatta amekuwa akiwaunganisha, na sisi tumekuwa tukifanya kazi na Ethiopia wafanye kazi na wawe kitu kimoja. Kwa seti nilikuwa meya wa Nairobi, na wakati nilikuwa meya wa Nairobi vile vile walikuwa wamenipatia heshima kunichagua vice president. Walikuwa naitwa vice president International Union of Local Authorities. Hiyo ndio ilikuwa chama ambayo ilikuwa naongoza meya wote na local authorities kwa dunia, na walinipatia hiyo heshima kawa nawaongoza na tusaidiana sana, hata tukaleta conferences nyingi Kenya, na tunafurahi. Tunajua kulikuwa wakati ya siasa, wakati mwingine tulifika wakati watu wanakuja wanavuja council, alafu baadaye tunaitwa tena na President Moi, tunarudi kawa appointed commissioner, nikawa commissioner Nairobi, na tunaendelea kusaidia. Kwa kazi zingine ambaye tunasaidia wakati huu, tuko kwa hii chama inaitwa Domestic Tourism Association. Domestic Tourism Association ambayo mimi ni mwenyekiti ya advisory board, mimi ndio nampaka wao advice, na tuko na watu muhimu sana. Na Domestic Advisory Board tuko hapa na viongozi wao vile vile wanatoka hapa. Tumesema tunataka kupatia priority also Taita Taveta. Taita Taveta, nimeambia hawa marafiki wangu, kama wakiwelcome watu kama vile wale wa Nairobi. Nairobi tuliambiwa mbeleni it belongs to Kikuyus and Masai. Kulikuwa Wakikuyu na Masai. Kama hawange welcome watu, leo hatungekuwa na capital ya Kenya huko Nairobi. Na hawa wakiendelea kuwelcome hapa development, utaona kutakuwa na city hapa. Hapa ndio kutakuwa destiny, tunaitaka destiny. Kila mtu akitaka kuja, wale wanachimba mawe, wale wanataka kuona wanyama, wale wanataka kwenda mpaka coast, wale wanataka kurudi Nairobi.
Hapa ndio wanatakiwa kuwa wanapumzika kwanza, kwa sababu kwa kweli watu wa Taita Taveta ni wazuri sana na wanafanya kazi na watu, lakini tungeomba wao waanze kuwalete, wajenge mahoteli na wajenge manyumba, iwe ni one of the biggest cities kwa hii in the middle ya between Nairobi na coast.